Ukisikia vita ya burudani basi ni mwaka 2020 na ni mwaka ambao tumepitia changamoto nyingi, lakini tunakuja kupitia burudani nyingi, kwa sababu siku zote wanakuambia unapopitia shida nyingi basi jua ipo siku utapitia furaha nyingi. So Tanzania tulipitia kipindi cha corona mwezi wa pili, wa tatu, mpaka wa nne, wa tano, wa sita, mpaka pale burudani zilipoanza kuachiwa. Kwa sasa saizi Tanzania yote ina amani na wanajisikia furaha kutokana na burudani wanazozipata. So Tanzania imekuwa ni nchi ya kwanza kuonyesha vielelezo baada ya kuamua kumwomba Mungu na corona imeondoka. Mungu amejibu maombi ya Watanzania wote na ametujibu, corona imeondoka, na anatumaini Watanzania wote ni wazima. Usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Isha Boy hapa Masese Online TV, all the way from Tanzania 255. Yeah, habari inayotembea today au habari inayotendi today, headline inayotamba mtandaoni ni kuhusiana na Diamond Platnumz, kitu alichofanya CCM Kirumba. Tumeona katika kampeni za CCM huku mgombea wa urais akiwa ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ya, tumeona amempa shout msanii Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kuonyesha performance nzuri katika uwanja wa CCM Kirumba. Wananchi wamemshangilia sana, na kama tunavyojua Diamond Platnumz anafahamika kama Electric Fire. Amefanya show ya kutisha na show ya kibabe mpaka Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameamua kuvua kofia ambayo alikuwa ameivaa na kumvisha msanii Diamond Platnumz kama heshima, na ni kitu ambacho kimetendi mtandaoni na kina kiki sana mtandaoni. Na tumeona Diamond Platnumz kiki zake huwa azitafuti, ni brace au ni kitu ambacho rais anakuwa amependa moyoni na anakifanya. Kwa hiyo Diamond Platnumz leo amekiki kutokana na kuvalishwa kofia na heshima kubwa kutoka kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Je, wapinzani wake kama Harmonize na Alikiba wamejisikiaje today? Imekuwa kama ni siku mbaya kwao. Sijajua kama Alikiba atakuwa amefeel happy kwa sababu Alikiba ndo msanii ambaye hajawahi onyesha kasi au nguvu ya kumshawishi Dr. Rais Magufuli kwenye kampeni zake, kwenye show zake hajawahi mshawishi. Tusubiri, labda inaweza ikatokea show yoyote ambayo Alikiba anaweza akafanya kweli na akatisha kiupande wake. Mimi nikwambie sina la ziada zaidi ya kukwambia usisahau kudropisha comment yako sehemu ya comment section, utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma. Yeah, isha boy hapa Masese Online TV, tunakuletea update kali, utazidi kuwa mkali every day, every Sunday. We